Baba Abduli, nimekufuata wewe, huu mguu wa kwako, twende tuongozane mpaka nyumbani kwangu. Leo ndio siku safi nzuri, imepoa kwa kutambulisha wewe, wakujue kabisa kwamba wewe ndiye baba wa mtoto yule Abduli.
He, wewe unataka mume wako akanigeuze alikasusu?
Wewe, acha uoga, niamini mimi, hakuna chochote kitakachokutokea. Amani imetawala. Haya, jiandae twende.
Right there on top of the moon, we could sit and do nothing. I wish we were bold.
Samahani kaka, hujamuona binti amesuka msuko wa nyuma hivi? Amepita hapa, hujamuona? Hapana, sijamuona. Yukoje huyo?
Amesuka msuko wa nyuma hivi, ni binti mdogo mdogo tu, wala si mkubwa.
Kuna binti nimemuona akipanda gari za kuelekea kijijini hapa, nahisi ndio huyo.
Sasa itakuwaje? Ameshaondoka mwana harusi.
To just fly away. I don't wanna care.
Jisikie huru baba we, tena usiogope. Yaani jisikie kama upo geto, upo magetoni, usiwe na wasiwasi kabisa. Hapa namsubiri Mpemba, akija nitakutambulisha akujue, kisha utaenda kuendelea na mambo yako.
Mume wako namuogopa sana, asije akaja kunifanya kitu kibaya.
Acha uoga we mwanaume, yaani wewe pandikizi la baba, mimbavu yote unamwogopa Mpemba. Mpemba mwenyewe yule kakondeana, kabaki vimbavu tu, unamwogopa.
Basi sawa, anarudi saa ngapi sasa?
Hata akirudi kesho, si unalala hapa hapa. Kwani shida yako nini? Wewe usiogope, yani jisikie huru kabisa.
Okay, hamna mbaya.
We Abduli, baada ya kusalimia unatoa macho tu. Hebu salimia, nimemleta hapa baba yako, msalimie. He, wewe, mbona unatoka nje? Abduli, Abduli, yani huyu mtoto ujue kapagawa kweli kweli.
Usiwe na haraka naye mama Abduli, atanizoea tu.
Yaani huyu mtoto kwa sababu sijui simpigi, anazidi kuwa na tabia mbaya tu.
Hapana, usimpige, usimpige mtoto wangu, sitaki.
Right there on top of the moon, we could sit and do nothing. I wish we were bold.
Mama, binti yako alinipigia simu akasema kwamba kiafya yeye yu mzima, anawaombea heri na baraka, na pia ametuma kiasi cha pesa 200,000 kama pesa ya matumizi. Pia ujumbe mwingine alisema kwamba yeye ameshapata mchumba, anataka aolewe. Hivi karibuni atarudi huku kijijini kwa sababu ya kuja kumtambulisha.
Alhamdulillahi rabbil alamina. Nashukuru sana mwanangu, nakushukuru sana kwa msaada wako.
Usijali mamangu, naombea kibibi arudi haraka nyumbani ili tuje tule pilau nyumbani kwako, maana nahisi anaolewa na mtu mwenye pesa zake.
Sawa mwanangu, tumwombee heri na baraka ili apate mchumba aliye sahihi. Anaweza kawa msaada hata kwa baba yake mzee Mbega.
To just fly away. I don't wanna care. Just be here and I'm good.
Alikuja mzee Zumbe hapa, nimemtimua muda sio mrefu. Alikuwa analeta habari zake za kumuoa mjukuu wetu Mwamvua. Nimemtimua nikamwambia Mwamvua hawezi akaolewa na libabu kama wewe, ondoka.
Yaani huyu mzee Zumbe amechanganikiwa sana huyu mzee. Haiwezekani kwa mzee Mbega kaacha mabalaa, anakuja hapa ili atuachie mabalaa. Hatutaki, hawezi akamuoa, hawezi kumuoa mjukuu wetu Mwamvua.
Ndo alikuja sasa hapa akasema nimeleta mahali na posa, nataka nimuoe Mwamvua, eti kama hutaki kuzipokea hizi pesa nitampa mzee Mdoe. Nikasema mzee Mdoe hajaribu kuchukua huo moto kwa sababu anakijua kilichomtokea mzee Mbega.
We, mimi sigusi huo moto, sipendi kuwa kichaa mimi. Unamuona mzee Mbega anavyohangaika vile, sitaki. He, yule ni mtoto wetu mwana harusi au macho yangu?
He, mwana harusi mwanangu, yani siamini macho yangu kama nakuona leo mtoto wangu. Usilie mwanangu, najua umetumisi sana. Karibu nyumbani kwenu.
Karibu sana mwana harusi binti yangu.
I wish we were bold to just fly away. I don't wanna care. Just be
Vipi, umefanikiwa?
Ndiyo, nimeshawatumia na pia nimewapa ujumbe kwamba nimepata mchumba na hivi karibuni tutakuja huko kijijini kwa sababu ya kumtambulisha. Sasa ole wako unizingue.
Sasa nitaanzaje kukuzingua kibibi? Nitapata wapi mwanamke mrembo kama wewe?
Alone. I'll be okay.
Vipi baba, hujampata mwanaharusi? Mwanaharusi kapanda gari la kijijini kwao ameondoka. Da, sasa tutaishije hapa nyumbani baba? Usiwe na shaka Abduli, mambo yatakuwa sawa tu. Mbona upo nje hapa? Vipi, huko ndani kuna nini? Huko ndani kuna balaa baba, mi mwenyewe nimelikimbia. Nenda kajionee mwenyewe, hata siwezi kukusimulia.
Unajua nakupenda sana we baba, tena nakupenda toka moyoni mwangu, ila we ndo ulinizingua. Unaenda unaniambia eti sijui unaenda kutafuta maisha, unakaa huko miaka 20 mpaka naolewa na huyu babu.
Usijali bebi, mbona lakini penzi letu bado linaendelea. We Husna, weye Husna binti Msegena, nakwambiaje, jiandae kwa talaka.